Nani ambao wanasimamia mchezo huu? Mareferees.
Na kabisa, ukiacha mwamuzi wakati.
Vijana wadogo kabisa hawa. Ukiacha mwamuzi wa kati.
Tumbukiza kwenye njia nzuri sana ile kwa Habibu Kiombo. Kiombo anajitangulizia tena mwenyewe kwenye boksi. Kiombo anatinguza chini chini kule, nafasi ile kwa Singida, wanaweka goli. Kazi nzuri ya Habibu Kiombo, anaimalizia Elvis Rupia. Anaukwamisha mpira nyavuni. Singida Fountain Gate wakihitaji dakika 16 tu kupata goli. Kazi nzuri. Watu wakaambia subirini, japo jezi yake sio Singida, lakini anaambia bado wataendelea kuchinja shabiki huyo.
Uwezo mzuri na uwezo binafsi wa Ayub Kiombo ndio ambao umeifaidisha timu hii ya Singida Fountain Gate. Angalia alivyopunguza, angalia alivyolazimisha mpira ule pale, ikawa ni kazi nyepesi tu ya hapa na hapa. Nilizungumza mapema tu kwamba timu hii ya JKU wanapaswa kuwa na uangalizi mkubwa kwa safu hii ya ushambuliaji kwa upande huu wa Singida Fountain Gate. Makosa ambayo wameyafanya ya kukaba kwa macho. Tunamkumbuka aliyekuwa rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambaye utawala wa kisultani kwa kiwango kikubwa na nguvu kubwa na jitihada kubwa, wao ndio ambao wameuondosha visiwani Zanzibar.
Ingiza pasi ya chini chini kule kwa Elvis Rupia, goli la pili. Pasi maridadi kabisa kutoka kwa Habibu Kiombo. Anaitumbukiza pasi ya chini chini na mkuta na anaitumbukiza nyavuni, na linakuwa ni goli lake la pili leo. Na sasa ameshamkuta Akram. Elvis Rupia anaweka chuma cha pili.
Ilikuwa ni pasi nzuri Habibu Kiombo ambayo ameiweka ya chini chini, pasi yenye macho, pasi ile ya ulimi wa nyoka, kwa utulivu mkubwa kabisa alimwangalia wapi alipokaa Elvis Rupia. Ameandika bao la pili. Habibu Kiombo leo amekuwa na kiwango kizuri, amekuwa ni mwiba kweli kweli. Upande ni ule ule ambao Swed umemshinda. Sasa bado timu ya JKU wanafanya makosa yale yale ambayo wamekuwa wakiyafanya kipindi cha kwanza.
Katikati ya watu wamepita nao, nafasi ile kwa JKU bado namna gani? Shida kutumia vyema ile Nasoro Matar Juma. Mwamuzi anasemaje? Penalty. Wanapata penalty JKU, kwamba aliona isiwe tabu Kevin Kijiri.
Mabadiliko ambayo yamefanywa nusu hii ya pili ya kuingiza wachezaji ambao wana kasi kwa safu ya ushambuliaji kwa upande wa timu hii ya JKU inawapa faida.
Mpira aliingia nao kwanza Captain Gamba Idi, wakati anakwenda Kijiri akaona isiwe tabu, akaamua kunja mguu wake na kumweka chini Captain Gamba Idi Matiko. Na mwamuzi angefanya nini tena?
Ilikuwa ni kazi rahisi pia na nyepesi kuamua. Mfaume, mwamuzi wa kati, mwamuzi mkongwe huyu,
Shughuli anayo pia Ibrahim Rashid Parapanda. Tumbukiza penalty maridadi kabisa, anaiweka kwenye nyavu. Shuti la maana akishindilia Saleh Masoud Abdallah, wenzake akimuita Saleh Tumbo, na kuipatia JKU goli la kwanza
miongoni mwa wachezaji bora ambao walao wanaonyesha uhai kwa timu hii ya JKU ni Saleh Tumbo.
kati ya Maruf Shakei na Gadiel. Maruf Shakei cheza goli anapangua, bado nafasi nyingine, unakwenda kwenye nyavu. Mwamuzi anasemaje?
Madhambi ametendwa.
Anaita tabibu kwanza, ameita matabibu bila kupuliza filimbi. Ngoja tuone ataamua nini. Kazadi akisema hajamgusa goalkeeper, anasema yeye kaupiga mpira kwa kichwa. Shughuli inakuwa shughuli. Kadi ya njano ikienda kwa Hamadi Waziri, na kana kutoka kukubaliana na alichokiamua mwamuzi. Kipa alivyofika akakutana na mguu wa Maruf Shakei, na hii ndio free kick yenyewe ambayo kipa aligonga. Hapa ndipo Othman Kazi anapoingia kazini, kwamba je, ni faul? Maana kipa alipeleka mkono, Kazadi akapeleka kichwa. Ndipo kipenga cha mwisho kinapochukua nafasi yake. Ipangua.
Tuliza control maridadi ile, wakiwa wanatafuta tafuta namna ya kufanya na wao kupata goli. Tia kofi zuri sana ile Ahmed Hamis Machano bado alikuwa anapambana pambana, ameupoteza sasa mpira ule. Saleh Tumbo, Francis Kazadi anamwachia huku Dickson Ambundo, weka kwenye njia ndani kule, nafasi ile kwa Maruf Shakei. Goli la tatu likiwekwa na Medie Kagere MK14. Ana ujumbe wake naye kwa watu, sema ukishamjua mnafiki usiachane naye kinafiki. Kwa hiyo mueleze tu kweli,
Ukishamjua mnafiki ishi naye kinafiki.
ishi naye kinafiki hivyo hivyo, ishi naye hivyo hivyo.
Bao zuri, bao zuri, mpango mkakati mzuri. Makosa ambayo amefanywa na Saleh Tumbo ninao zile zimeiathiri timu hii ya JKU. Kasi nzuri, nilizungumza mapema tu wachezaji watatu ambao wameingizwa, Francis Kazadi, Medie Kagere, lakini na Dickson Ambundo. Maamuzi ya haraka wamewapa faida timu hii ya Singida.
Rusha ndani kule, mwamuzi anasema kabu mlendelee. Hamadi Waziri amechungulia akamwona Medie Kagere MK14. Medie Kagere anaiweka kwenye njia ndugule kwa Kevin Kijiri, sasa inaitwa mchawi mbio ile. Kevin Kijiri anaingiza chini chini, nafasi ile kwa Kazadi. Francis Kazadi na kombe la Mapinduzi. Kuna undugu hivi ambao sio rasmi, kuna uswaiba ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Inapoonekana uwanja huu unampenda sana Kazadi kuliko Kazadi anapoupenda. Pasi moja tu ya Kevin Kijiri anazama nayo moja kwa moja kwenye nyavu.
Kinachoisumbua timu ya JKU ni kasi ya wachezaji wa Singida Fountain Gate, na shida hii ilionekana mapema tu tokea kipindi cha kwanza. Makosa ni yale yale, wanavyoadhibiwa namna ni ile ile, 4-1. Francy Kazadi anazidi kukandamiza.